Baada ya kile ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na jana viongozi kuzungumza na mambo kuwa mengi, kila mmoja kuzungumza na kutoa maoni yake. Wakili Boniface Mwabukusi, wakili wa TLS, ametoa jipya kuhusiana na msimamo wao na namna ambavyo mambo yanakwenda. Kupitia ukurasa wake wa X masaa kama 4 yaliyopita, ameposti, ameandika TLS na GC tuko kamili, uwepo wetu hapa ni mpango wa Mungu. Mungu hana kauli mbili, akishasema ndio hakuna wa kuzuia. Tutasimamia haki za mawakili na kutekeleza wajibu wetu kwa Watanganyika kama sheria zinavyosema. Hii ndiyo kauli mpya ya Boniface Mwabukusi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na akisema kwamba uwepo wao kama TLS pale ni mpango wa Mungu, na anasema Mungu waga hana kauli mbili, ana kauli moja tu, akisema hakuna kuzuia. Kwa hiyo anasema wao kama TLS watasimamia haki za mawakili na kutekeleza wajibu wao kwa Watanganyika kama sheria zinavyosema. Hii ameiposti kupitia ukurasa wake wa Twitter pale. Sasa nimeona watu wengi wamecomment sana na kutoa maoni yao juu ya alichokisema rais wa TLS. Nataka nikusomee baadhi ya hizo comment uweze kuona kile ambacho wadau wamesema. Huyu anasema hongera sana Mwabukusi kusimamia upande wa haki. Kweli kabisa, na ni huzuni uliweka wazi tangu mwanzo. Huyu anasema kazi iendelee, Mungu azidi kukubariki kusimamia haki. Tunakuamini sana Mheshimiwa Rais. Huyu hapa anasema Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wako na kukufadhili, Bwana akuinue uso wako na kukupa amani. Anasema amen, wakili Mwabukusi. Anasema kaka, mimi ninaamini haya unayoyasema asilimia kubwa umeshayasikia kutoka kwao na wanayajua tayari, maana ushaonekana ukiyatenda. Watu wanasubiri kuona baada ya wewe kuwa rais wa TLS impact zake sasa ni zipi? Jamaa amecomment hivyo. Huyu hapa anasema wanyooshe watesi wetu na wavunja sheria wajibu wa katiba. Anasema be blessed sana. Anasema hujambo Mheshimiwa Rais, wale wabakaji wa dada zetu walishakamatwa. Dionis Kipanya na Kombo bado ni mateka wa polisi. Tunaweza washtaki watekaji waliopiga Sativa risasi. Pauline Gekul hawezi shtakiwa kwa utekaji, ubakaji na ulawiti while under gun point. Jamaa amecomment hivyo. Anasema sasa TLS muungane na vyama na taasisi, wanaharakati na wananchi wote, ifunguliwe kesi ya katiba mpya ni sasa. Tusikubali kushiriki uchaguzi bila katiba mpya. Hii ni kushiriki dhambi, kujikabidhi kwa shetani. Asante sana brother, tuna imani kubwa na wewe. Anasema kamilisha ulichokusudia kukamilisha kwa uwezo wa Mungu, itawezekana tu inshallah. Asante sana wakili msomi, Mungu awe nawe katika kazi yako. Anasema our president, wewe sio rais tu wa TLS, wewe ni rais wa haki. Wewe unasimamia haki na misingi ya sheria dhidi ya majambazi yanayokula nchi. Anasema na Mungu akupe afya nzuri siku zote za maisha yako na akulinde na waovu wote. Anasema yani, Mheshimiwa Rais wa TLS, sauti ni kama ya Simba wa Yuda, unaposema jambo huwa unamaanisha, na Watanzania wengi tuna imani na wewe, tupo pamoja na wewe na tutaendelea kukuombea. Huyu anasema watasahau kwamba Mungu ndiyo mtoa fursa, wanabaki kuwa machawa, watukuza binadamu wenzia wakihisi wao wanawapa mkate wao wa kila siku. Ni kukosa maarifa, na kama Methali 9:10 inavyosema, kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Wanasema ngoja nisogeze mbele huku nyuma sikusikie vizuri. Okay, anasema amen. Mungu akuinue, asema haki uinua taifa, Mungu akulinde wewe na uongozi wote wa TLS mpya. Anasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Anasema ulienda mahakamani Moises, tunakuwa kama Sabaya tu. Anasema Mungu awatangulie kila hatia ni dua. Anasema kila la kheri TLS, nina imani nanyi kupitia kiasi natarajia makubwa na kuionyesha Tanganyika iwe bora inayostahili. Mkuu, vipi kuhusu kukamatwa kwa viongozi wa Chadema Wewe kama wakili mkuu, rais mtetezi haki za raia, walichofanyiwa ni haki au kwako mkuu? Anasema nimeipenda hiyo maelezo yako Mheshimiwa Rais, wakili msomi. TLS ipo mikono salama, waache wabadilishane tu. Anasema asante sana na tunaahidi kwamba Tanganyika yetu aluta continue. Anasema Mungu akuweke hapo ulipo kwa kusudio lako, na ninaendelea kukuombea ili uyatimize mapenzi ya Mungu kwa ajili ya taifa hili la Tanganyika. Endelea kuchubua anko. Anasema Mungu asimame nanyi, aluta continue. Anasema hakika section 4. Anasema tuchangie hela ya form mwaka 2030. Ukishatoka TLS wewe ni rais wa muungano. Akasema kazi yangu ni dua tu, Mungu akulinde na udhalimu wote. Anasema rais huna baya, tunakuamini sana, tuko pamoja. Blessing kaka anasema tuko pamoja na nyie kuwaombea ili taifa letu liwe na misingi ya haki kufuata sheria. Anasema thanks sir for your concern. Anasema ombi langu hakikisha tunabaki na Tanganyika yetu. Anasema tunaombea sana, tusimame sawa sawa bila kuyumba, na Mungu atakuwa pamoja nasi, Tanganyika itasimama. Amani na upendo kwa Watanzania waovu Mungu atashughulika nao. Anasema sawa sawa Mheshimiwa Rais, ukishasema wewe nani wa kupinga? Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza na kukulinda, akujalie nguvu na afya njema, akupe ujasiri na maarifa, ila kwa kushirikiana na wenzako mtimize makusudi la Mungu kutetea haki zetu, mawakili wa Tanzania kwa ujumla wetu, pamoja na kushinikiza utii wa katiba, sheria za nchi. Anasema Mungu akuepushe na moyo, akupe moyo huo huo. Kuna muda nasema sema vyote tunasikiliza mkuu, tunapambana na Kizimkazi. Mimi amekuwa hatari nao. Piga kazi mheshimiwa msomi na rais, mioyo ya wapenda haki, tupo pamoja na wewe. Anasema we proud of you brother. Anasema nimekupata mheshimiwa Trump. Anasema kaka wakili, na kusihi sana tuisaidie kunyoosha kabudi kwa njia zote ulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Umeletwa makusudi hapa katiba na sheria baada ya kuona uwepo wa TLS ni mwiba kwa serikali na washirika wake. Do as better as you always do. Tunakuamini mkuu, wakili msomi. Mimi nakuombea Mungu akutimizie majukumu kwa haki. Mungu atakuwa na wewe. Kumbukumbu ya 16, 18, 19 kwa ajili wanaoturushwa na kuhongwa inapokuwa macho. Anasema pia Mheshimiwa Rais, nashauri uwepo wa kitengo maalumu cha moja kwa moja kitakachokuwa kinashughulika na changamoto za mawakili kunyanyaswa na polisi na mahakimu. Comment ni nyingi kwa kweli kuhusiana na hiki ambacho amekisema wakili Mwabukusi, wengi wakionyesha kuendelea kuwa na imani naye na kusubiri makubwa kutoka kwake na kwa namna ambavyo amepata huu urais wa TLS. What's your comment kwa upande wako pia? Tuachia hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.